3.1 tu ya mapato ya sekta ya uzalishaji katika mwaka huu wa 2022 2023. Mikataba mibovu. Mikataba mibovu inayoingiwa katika sekta ya gesi inayolipotezea taifa fedha nyingi na kunufaisha zaidi makampuni ya kigeni yaliyoingia mkataba na TANESCO. Makampuni ya Songas, Mauro and Plum Company Limited, Pan African Energy Tanzania Limited, PAET na TANESCO inanunua gesi katika makampuni haya kwa bei kubwa na kulazimisha kuuza umeme kwa wananchi kwa bei kubwa, kana kwamba gesi si mali yetu. Yaani gesi tunavyouziwa sasa hivi, bei ya umeme sasa hivi ni kubwa, lakini na wote tunajua kwamba kwa sehemu kubwa kabla ya miradi hii haijakamilika wa bwawa la Mwalimu Nyerere na hadi sasa hivi umeme mwingi tulikuwa tunautoa kwenye gesi, lakini bei za umeme ni kubwa na gesi ni mali yetu. Lakini kwa nini umeme bei ni kubwa wakati unatokana na gesi asili? Kwa sababu mikataba tuliyofunga ya gesi ina bei kubwa. Umeme unauzwa kwa bei kubwa. Yaani gesi ni ya kwako. Aliyechimba kisima na kuanza kuzalisha hiyo gesi kutoka kwenye kisima chako wewe anaweka bei kubwa. Kwa hiyo sasa hivi gesi, umeme unaotokana na gesi tunaununua kana kwamba gesi sio mali yetu. Na hii ni kwa sababu ya mikataba mibovu iliyoingiwa katika maeneo mbalimbali. Sasa ipo mifano hapa. Gesi asilia inauzwa kwa TANESCO kwa bei kubwa na TBC kwa dola za Marekani 5.5384 kwa kila MMBTU, na kampuni ya PAET dola za Marekani milioni 3.8002 kwa kila MMBTU. TPDC anauza gesi kwa bei kubwa zaidi ya asilimia 45.7 ikilinganishwa na wauzaji wengine wa gesi kama PAET. Viwango hivi vya bei ya gesi ni vikubwa na vinasababisha kupanda kwa bei ya umeme licha ya kuwa gesi ni mali yetu wa Tanzania. Hii inasababisha kushindwa kuvutia uwekezaji na gharama za uzalishaji kuongezeka na serikali kukosa mapato. Kutofautiana kwa bei ya gesi asilia kwa asilimia 45.7 ni kielezo cha kutosha uhalisia wa ukokotoaji wa bei za gesi asilia katika mikataba ya TANESCO na kampuni ya gesi, na mikataba hiyo ina masharti ya kausha. Narudia, kutofautiana kwa bei ya gesi asilia kwa asilimia 45.7 ni kielelezo cha kukosa uhalisia wa ukokotoaji wa bei ya gesi asilia katika mikataba ya TANESCO na kampuni za gesi. Na mikataba hiyo ina masharti ya kausha damu ambayo TANESCO hulazimika kulipa fedha nyingi. Kampuni hulazimika kulipa fedha nyingi kwa kampuni hizo na wananchi kununua umeme kwa gharama kubwa kutoka TANESCO. Licha ya kasoro hizi, mikataba hii haijarekebishwa. Nimewasomea hapa ile sheria yetu ile ya kufanya marekebisho ya mikataba iliyo mibovu. Tunauziwa umeme wa gesi unaotokana na gesi kwa bei kubwa. Tumeshindwa nini kukaa mezani kuwaita hao wenzetu kwamba hebu leteni hesabu, mnatuuzia kwa bei hizi, msingi wa hizi bei ni nini? Tuelezeni. Mnakaa chini, mnazungumza, mnarekebisha. Kama watu wa zamani waliingia mikataba mibovu, irekebishwe leo. Kwa nini tuendelee nayo tu? Gesi ni ya kwetu sisi. Gesi ni ya kwetu sisi. Kama kuna vigezo na masharti, na ndio maana nalia sana mimi mikataba inapoendelea kuingiwa kwa usiri, wakati tuna mikataba mibovu kama hii ambayo taifa inaliingiza hasara kubwa. Leo unapozungumza kwamba unataka kupata faida, unataka kukusanya mapato mengi, lazima uzungumzie pia kupunguza gharama za uzalishaji katika viwanda na wafanyabiashara wako. Ukishapunguza gharama zile zinabadilika faida, kwa sababu zile usipoziita gharama unazipiga zinakuwa faida. Zikishakuwa faida, ukipiga kodi tu ya mapato ya kwako asilimia 30, unapata mapato makubwa.
Wawekezaji wengi wakiona umeme ni bei nafuu watakimbia kuja nchini kwetu kuwekeza, kwa sababu wataweza kushindana na nchi zingine zinazozalisha kwa umeme wa gari. Kwa hiyo una faida mbili. Moja, utavutia wawekezaji wengi ambao watalipa kodi nyingi kwa sababu ya bei zako ni ndogo za gharama za uzalishaji, ambao umeme unachukua sehemu kubwa sana ya gharama za uzalishaji. Lakini pia hizo gharama ambazo zilikuwa ziitwe gharama zitaitwa profit, ambazo wewe utaenda kuzitoza kodi ya mapato na kukusanya fedha nyingi kama serikali. Kwa hiyo mambo haya ya kuendelea na mikataba hii, mtu mkataba unaingiwa kwa siri, ndio maana ni jambo ambalo nalilalamikia na kwa kweli silipendi kabisa. Na ninashangaa hata kwa baadhi ya viongozi wenzetu, mawaziri, watendaji wa serikali, kuona fahari kuwa na mikataba ya siri. Unaweza kuwa na mkataba wa siri wa nyumbani kwako, lakini unapokuwa na mkataba wa umma, kwa nini unataka uwe siri? Jambo ni la umma, wewe unataka uliweke siri. Unataka kufanikisha nini? Jambo la umma, kwa nini liwe siri? Unaweza kuwa na siri ya nyumbani kwako, lakini huwezi kuwa na siri ya umma. Ukakaa tu mtendaji mmoja tu kwenye ofisi pale, yeye anaruhusiwa kutunza siri. Wabunge hawaruhusiwi kujua, wananchi ambao ni walipa kodi hawaruhusiwi kujua. Mambo ambayo lazima kukataliwa. Ukosefu wa mita za kupima gesi ni maeneo ambayo nimeyazungumza na huku. Usimamizi wa gharama za uwekezaji na uendeshaji na yenyewe nimeyazungumza huku. Wasomaji wanaosoma document watasoma na kuona. Lakini moja ya jambo jingine nililolalamikia ni mradi wa utekelezaji wa LNG kuchelewa. Huu mradi ni mradi mkubwa ambao uwekezaji unategemewa kuwa wa trilioni 98. Sasa uwekezaji kama huu wa mradi wa utekelezaji mradi wa utekelezaji wa mradi wa LNG, utekelezaji wa mradi wa LNG kuchelewa mno kuanza. Miaka mingi mno tumeimba. Ugunduzi umeshafanyika. Tuna gesi nyingi sana. Tanzania iligundua gesi asilia 47.3 trilioni cubic feet katika vitalu vya bloko 1 mpaka bloko ya 4. Uwekezaji wa LNG unahitaji zaidi ya trilioni 98 na kuleta faida kubwa kwa nchi yetu kwa kuuza gesi asili nje ya nchi na kupata mapato makubwa kutokana na mikataba ya uzalishaji na ugawaji wa mapato ambayo awali imeshailalamikia kwamba hii mikataba inatakiwa itizamwe upya, ile MPCA. Tunapoingia kwenda kuingia mkataba huu wa LNG, lazima ile mikataba yetu ya ugawanaji wa mapato ya MPCA irekebishwe ili tupeleke kwenda kunufaika na gesi yetu. Vinginevyo tutaishia kutangazwa tu kwamba tuna potential kubwa ya gesi, lakini hatuwezi kunufaika na gesi hiyo. Sasa yapo mambo mengi nimeyazungumza hapa, lakini ninachoona kwamba serikali katika huu mradi inaenda nyuma inarudi, inaenda mbele inarudi nyuma, na taarifa sahihi hazitolewi za kueleweka katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini msisitizo wangu ni kwamba nini sababu za kuchelewa kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu muhimu kwa taifa? Nini sababu ya serikali kushindwa kutoa taarifa zinazoeleweka juu ya hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi wa LNG? Na kwa nini hatua za majadiliano na kusainiwa mikataba ya HGA na MPCA hazijawasilishwa na mikataba ya HGAs na PSAs hazijawasilishwa bungeni hadi sasa kama kifungu cha 12 cha sheria ya ulinzi wa rasilimali, yani the Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act number 5 of 2017, kifungu cha 4 na kifungu cha 6 cha sheria ya upitiaji mikataba upya, the Natural Wealth and Resources Contracts Review and Renegotiation of Unconscionable Terms Act number 6 of 2017, ambazo zinatoa mamlaka kwa bunge kupitia upya hatua zote za majadiliano ya mikataba iliyoingiwa na serikali, na pale inapobaini maslahi ya umma hayajazingatiwa katika baadhi ya vipengele huagiza kufanywa majadiliano mapya, yani renegotiation of unconscionable terms. Hii inatoa nafasi kwa nchi kuingia mikataba ya uwazi, inatoa nafasi. Hotuba ya waziri Wa nishati ya mwaka 2023 2020, ya mwaka 2022 mwaka 2023 imeeleza kuwa majadiliano yamekamilika baina ya timu ya majadiliano ya serikali na wawekezaji katika vitalu husika. Lakini ilipofika Juni tena Juni 2024, serikali inaripoti bungeni kuwa majadiliano ya utekelezaji wa mradi wa LNG baina ya serikali na wawekezaji bado yanaendelea. Serikali imeripoti bungeni.